Kwanza ni watu wasijui wanachukuliaje kuhusu swala la kumnunulia mtu gari. Sio kitu kibaya, lakini pia BILLNAS ni mwanamuziki mwenzangu, wote tunatafuta maisha. So haiwezi kuwa tu rahisi hivyo kwamba tunamnunulia gari. Na gari ambayo inafananishwa na kwake ni moja ya gari ambayo iko kwenye timu yangu.
By the way, alipokuwa amemaliza interview, alisema "I love you, Nandy." If you watched it yesterday, akasema "I love you, Nandy." Again, say it again.
Nasema hivi Nandy, ukipata muda sikiliza Bugatti. By the way, Nandy, I love you. Hey, Nandy, I love you.
Wewe kwa upande wako, you guys are still dating ama it's just friends?
Yeah, we are close friends. Yeah, we are close friends.
Are you blushing?
No, I'm not. I'm not blushing. We are close friends. Really.
Yes, and by the way, yesterday tulikuwa na BILLNAS right here and we had a very, very lit interview with him. Na aliongea sana kuhusu wewe. And before I go further, kulikuwa kuna issue ya gari. Unakumbuka it's all over the place. Na yeye akasema tu kwa upande wake alipiga story yake, but we were like tunataka kujua ukweli kidogo. So kama wewe uko hapa right here, ile gari ulimnunulia or what's the story? Like people are talking about too much comments na hivyo, just keep it up real and everything.
Kwanza ni watu wasijui wanachukuliaje kuhusu swala la kumnunulia mtu gari. Sio kitu kibaya, lakini pia BILLNAS ni mwanamuziki mwenzangu, wote tunatafuta maisha. So haiwezi kuwa tu rahisi hivyo kwamba tunamnunulia gari. Ana magari yake na mimi nina kwangu. Na gari ambayo inafananishwa na kwake ni moja ya gari ambayo iko kwenye timu yangu. So ndio maana I think watu wanakuwa wanatania. Na ilikuwa ni kama utani kwa sababu watu wengi wanaomtania wanajua kabisa ana gari yake. Lakini naona watu kama wamepeleka kwenye public kiutofauti, lakini sio kweli.
Okay, babes. And another thing, by the way, alipokuwa amemaliza interview, alisema "I love you, Nandy." Again, say it again.
Nasema hivi Nandy, ukipata muda sikiliza Bugatti. By the way, Nandy, I love you. Hey, Nandy, I love you.
If you watched it yesterday, akasema "I love you, Nandy, I Bugatti and everything." Well, kwa upande wako, you guys are still dating ama it's just friends?
Yeah, we are close friends. Yeah, we are close friends.
Are you blushing?
No, I'm not. I'm not blushing. We are close friends. Really.
Na Bugana inavyofanya sasa hivi vizuri, Bugana imetoka vizuri by the way. Congratulations. Kwa hiyo Bugana video yake imefanya vizuri. Unaonekana kama vile labda sababu you guys you used to date ama what's your take on that?
No, I think ni kwa sababu hawajategemea mimi na BILLNAS kufanya nyimbo watu kutokana labda matatizo ambayo tushawahi kupata, walihisi labda tuna tofauti, hatupo karibu, labda tunachukiana. Lakini tumeamua tu kuprove watu kwamba tunaweza tukafanya kazi na kazi ikawa kubwa, isiwe tu kazi tu, na ndo tukawaletea Bugana.
Okay. Na ni nani ambaye ana kiki mashairi yako kabla hujaingia kwenye studio?
Timu yangu yote, yani nikiwa nafanya kazi timu yangu yote lazima iwepo hapo. Tukimaliza lazima turudie na turudie na turudie. Yani mpaka tunatoa kazi ujue tumeipitisha sana.
Oh, yeah. Okay, now this new track right now ambao umeifanya Kize Kibebe, tell me something about it. Sauti Sol, experience, moments na kila kitu.
Ni wimbo ambao unaitwa Kiza Kinene, ni nyimbo inahusu mapenzi lakini upande wa maumivu kidogo. Ukizungumzia Kiza Kinene unamaanisha kwamba ni mtu ambaye yuko kwenye giza ambaye haelewi nini anafanya, yuko kwenye maumivu. And Sauti Sol kama ambavyo ni wasanii wakubwa sana Afrika. Kupata collab na watu kama wale ni kitu kikubwa sana na wameni bless kwa sababu I remember mtu kama Bien nilimuona miaka 2 iliyopita na alikuwa ni judge wangu wa kwenye Techno on the stage. Alikuwa anani judge. Sikuwahi kuwaza. Nilifikiria kwamba one day labda naweza nikafanya naye kazi, lakini nilikuwa sijui ni when. Nikajipa tu moyo kwamba nitakaza, nitakuwa mkubwa, ipo siku. Na nilishai kuwa approach tangia mwaka uliopita. Akaniambia, "Nandy, fanya kazi, fanya kazi, just go, one day tutafanya kazi." I think imetimia. Wameona nao napaswa kufanya nao kazi na nashukuru kwa kweli kwa ule ushirikiano alionionyesha kuanzia kwenye audio hadi kwenye video, kufanya kitu kikubwa kwa sababu walikuwa wanataka nifanye kitu kikubwa.
Yeah. But that's a good thing sababu naona sasa hivi Kenyans wanakupokea bab kubwa, they love you and hiyo ni kitu kizuri sana. Music upande wa kule na wa Tanzania, how do you compare the two? Like ushindani ukoje? Na wewe kama unafanya kule umeshafanya collab na Willy Paul and right now Sauti Sol, tell me about it.
Muziki wa kule na huku, I think we're the same same.
Wale kule wanafanya kazi kwa bidii na siku tunafanya kazi kwa bidii, ila pale tunapokuwa tunaunganisha combinations na kufanya kazi pamoja inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa mfano kama unajua wa Kenya na huko Tanzania wamekuwa surprised kuona hey, Nandy na Sauti Sol, hey, this is big, you know, yeah.
Wow, let's introduce the new track, by the way, because it's finally out. Introduce it right now, wakuone, and give it all you got.
Nyimbo inaitwa, of course, nyimbo inaitwa Kiza Kinene, Nandy featuring Sauti Sol.
Now uimbe kidogo.
Tumeimba, tumekaa kwenye mziki. Kama unavyojua Sauti Sol ni mziki. Kwa hiyo tumeimba, tumekaa kwenye mziki. So enjoy the good music. Yeah.
And a little bit of the voice.
All right. Kiherehere kimenisha, leo nimekuwa simulizi kwa mpenzi wako waninangawe. Zaidi yanisikitisha, eti nimekuwa chuma cha kafuro, iko juu ya mawe. Jikoni kwangu kaingia mdudu gani? Mara kwenye kikombe, mara sahani. Ona katibu wa maji kisimani. Oh, salala, wenda sio fungu langu, nimekosa kuchagua. Nimezidisha chenchi, kimeota nyasi kibarua.
Anyway, lastly, that you want to say to the fans wanaokuangalia sasa hivi, what you want to say?
Nawapenda sana kiukweli. Mwaka 2019 umekuwa ni mwaka elfu mbili, umekuwa ni mwaka ambao ni wa blessing sana kwangu. Umekuwa ni mwaka ulikuwa mgumu na pia umekuwa ni mwaka wa blessing sana kwangu. Wananipa nguvu ya kufanya kazi, ya kutoa hit. Nashukuru kwa kuwa kila ngoma ninayofanya sio yangu tu, hata nikifanya na mtu collab inakuwa ni hit song. So means wanapenda ninachokifanya, wanafurahia ninachokifanya. Nashukuru sana.
We love Nandy. I love Nandy. So keep praising the good music, yeah? Keep it real all the time, yo.
Thank you.
Bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.